Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena Hadija's Kitchen. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Karibuni. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kupika vibibi kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda recipe yangu na mtaijaribu. Na mahitaji yetu leo tuko na mchele, nimetumia mchele glasi 3, mchele unaoroweka usiku mzima. Alafu nimetumia tui zito ama la kiasi glasi 3 pia. Sukari nimetumia glasi 1.5. Alafu nimetumia iliki kijiko kimoja kikubwa na hamira nimetumia vijiko 2 vikubwa. Nimetumia ile ya sachets. Kwa hivyo mchele wako hakikisha unaoroweka usiku kucha. Asubuhi unauosha vizuri, unaendelea na matayarisho. Chukua blender yako, weka sukari yako, weka tui lako. Na mchanganyiko huu unabidi usagwe mara mbili kwa sababu ya blender ni dogo na mchanganyiko ni mkubwa. Kama mnavyoona hapo sasa tuna blend. Nimegawanya mara mbili, natumai utanifahamu ama mtanifahamu. Hakikisha kila kitu kinasagika vizuri ama kinachanganyikana vizuri kwa sababu upishi wa vibibi ni kama mkate wa sinia, tofauti ni kidogo sana, lakini huu upishi ni ule ule. Na kama utakuwa na upishi zaidi unajua unaweza pia kuufanya ama ukaongezea. Lakini vibibi hivi huwa ni vitamu sana, jaribu utaniambia matokeo yake. Na huwa inachukua muda sana kusagika kwa sababu mchanganyiko wetu unahitajika kuwa smooth kabisa. Kama mnavyoona bado kabisa mchanganyiko wetu haujawa tayari, bado uko majimaji, na ukichanganyika vizuri utauona utakuwa mzito mzito kama mnavyoona hapo. Sasa uko tayari. Ule wa kwanza ulikuwa maji, saa hizi uko tofauti. Sasa huu ni ule mchanganyiko wangu wa mara ya pili. Kama nilivyowaambia, mimi niligawanya mara mbili. Unaweza kugawanya mchele wako na tui lako pia na hamira yako, ama hamira unaweza kuweka kwa mara ya kwanza, hivyo inatosha, haina shida. Ukiweka sukari, hizo vitu zote ukiweka mwanzo, lakini mchele upunguze, haina shida. Maji hiyo tui sorry pia usiweke tu, unaweza kuweka kama glasi 1.5. Kama mnavyoona hapo mchanganyiko wetu tushamaliza kusaga. Hivyo ndivyo unavyofaa uwe, yani uko smooth, unachanganya kila kitu na uzito unafaa uwe hivyo. Manake usipokuwa mzito basi si vibibi tena hivyo, sijui itakuwa ni nini. Chukua kama una karatasi yako unaweza kufinika, kama hauna chukua taulo yako safi ama nguo yako yote safi, finika, alafu unaweza kuwekea na sinia ili ipate joto joto. Baada ya kama dakika 30 ama lisali moja, mchanganyiko wetu hivyo ndio unakaa, umefura, uko tayari kwa kuchomwa. Na kwa kuchoma utatumia mafuta ya uto na pan ndogo. Hakikisha pan unayotumia ni ndogo, maanake ukitumia kubwa si vibibi tena hivyo. Pan yako ikishapata moto, weka mafuta kiasi, anza kuweka mchanganyiko wako vijiko kama mara 3 hivi kama mnavyoona hapo. Hata mara 4 ukitaka kibibi kikubwa unaongeza, haina shida. Baada ya kufanya hivyo, hakikisha unafinika kwa moto wa kiasi na usijaribu kugeuza kibibi chako kama umeona juu bado kiko maji. Ukiona kimeshikana, weka mafuta kiasi, geuza.
Yani vibibi huwa havichelewi, ni mara moja. Kama mnavyoona kila kitu kiko tayari hapo, na kama una swali utaniuliza hapo chini, na kwa wale ambao hawaelewi Kiswahili nitaandika kwa description box. I hope watanifahamu. Vibibi yani ni vitamu sana na ni vizuri, havina mambo mengi. Bora tu mafuta usiyaweke mingi, ukiyaweka mingi mambo yataharibika. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Asanteni sana. Thank you so much. Bye bye.